Have to stand before the throne of the Lord
Ibiro chung' e nyim kom duong' mar Jehova mondo mi igol penjo kwa maneno ambayo ulisikia.
to give account kuom weche maniwinjo. Upuonju maber kabisa.
Mmefundishwa vyema sana.
Kendo kane an ka,
Tena nilipokuwa hapa, chunya noleny mawacho ni ai, hii ni mafundisho magumu kiasi gani?
my heart melted. Akoni wow. Ma puonj matek manade ni. I'm happy ni Brolins orekodi gi maber biro oro gi e YouTube.
Ninafurahia Bron amerekodi vizuri, atazituma kwa YouTube.
Tinde otimo ga mano.
Siku hizi anafanya hiyo.
Kidhi e YouTube marwa ma Misori ma ubiro tie mag West Uyoma gi Josi, you will find the teaching there.
Ukienda kwa YouTube yetu ya Misori ya South Uyoma utaipata kwa YouTube.
Ji dhi neni te kipuonji maka kiny orom kodi kitimo usirati to kata ng'ama kiyi biro rebuke.
Watu watakuona vile ukifundishwa, ambapo kesho ukienda kufanya usherati watu wasiojua Mungu watakukemea.
Kata joma kiyi.
Hata wasiokujua.
Nikech e YouTube kidhi tineno ji.
Maana hata kwa YouTube ukienda unaona watu.
To ae kiny orado kodi e chiro.
Kisha kesho anakutana nawe sokoni.
Kitimori marach.
Ukijiendeleza vibaya, anafungua YouTube.
To elo YouTube. To ng'iyo. To ma ok George.
Anasema si huyu ni George.
To ma ok en tapenji.
Si huyu ndiye yeye.
Itimri nade jatich Nyasaye?
Unajiendeleza vipi mtumishi wa Mungu?
Koro kanisa
Sasa kanisa, mumefundishwa vyema sana.
upuonju maber kabisa. Dagombo ni kaber.
Ningetamani kama ni vyema mabadiliko ionekane maishani mwenu.
To mondo change oneni e ngimau. We want to see a big change in your life.
Nataka nione mabadiliko kubwa maishani mwenu.
You cannot take much time here and then you end up going back to sin again.
Ok inyal kawo thuolo mang'eny kae kasto idok e richo kendo.
Upak Yesu.
Bwana sifiwe.
I want to see the face of South Uyoma, sana sana the youth people, ka en a fearing generation.
Nataka nione ile uso wa Uyoma kama ni kizazi ambao vijana ambao wanamuhofu Mungu.
Adwa chikra asom wach moro matin ae wadwa dwaro joma nose decide nikech wer mwawinjo mwawero sani be naso
Wimbo ambao tumesikia ambao unasema umeimba sasa
wero ni mimi nasuka chini wewe
ya kwamba mimi nashuka chini wewe uinuliwe.
nikech sama Zakayo ne dwa romo gi Yesu.
Maana wakati Zakayo alikuwa anataka kukutana na Yesu,
Kidwa romo gi Yesu to nyaka idog piny. Hey.
ukitaka kukutana na Yesu lazima urudi chini ndipo ainuliwe.
Eka Yesu ting're malo. Sa asaya misedok piny, dok piny may mean removing the sandals man kuomi.
Wakati wote umerudi chini. Kurudi chini inaonyesha kutoa viatu ambayo iko kwako.
Gimoro amora mok ber man kuomi, igolo, idok piny.
Chochote kisicho safi ambayo iko kwako unatoa, unarudi chini,
You reduce yourself so that the Lord may increase in you.
unajishusha chini ili kwamba Bwana kuinue.
It means you have to do away gi gimoro amora mok ber misebedo kitimo.
Inamaanisha lazima uachane na chochote kisicho kizuri ambacho umekuwa nacho.
I've heard concerning the matters of the phone here.
Nimesikia kuhusiana na simu hapa.
Sometimes it brings even war in the family between a daughter and a mother.
Wakati mwingine inaleta vita kati ya binti na mama.
Because you don't want to concentrate in household duties, you only want to concentrate on your phone.
Nikech ok udwa keto pachu e tich momiyo, lakini udwa keto pachu e simu.
Even during the time when you should help the parents, you are not helping parents at all.
Kata e kinde monego bed ni ukony jonyuol, ok ukony jonyuolu.
And now you've been told what to do.
To koro ng'isu gima onego utim.
So it is upon you to choose way to follow.
En kuom un mondo uyier yo mudwa luwo.
I'm so much happy with the teachings we have received.
Amor ahinya kod puonj ma wayudo.
I'm only going to share very shortly,
Matin wadwa ni walalre matin.
and then we are going to receive the Lord with those who are willing. Not,
Eka bang'e wadhi kawo ruoth gi jogo madwaro.
I'll not force somebody that you have to receive the Lord.
Ok abo chuno ng'ato ni mondo mi ukaw ruoth.
No. Decision must be made.
Yiero nyaka tim.
And the one to make that decision is you.
To jalno monego tim yiero no en in.
Being the fact that the first book had been read,
Ka en muma mokwongo ma adhi somo,
to nikech Muma mondo onego akwong somo nosesom,
to nikech muma mokwongo ma adhi somo nosesom, koro adhi somo muma mar ariyo.
now I'm going to read the second one. The book of Joshua, chapter number 23.
Muma mar Yoshua 23.
The headline says, Joshua's farewell to the leaders. Farewell to the leaders.
Wiye malo wacho ni
Oh, farewell to the leaders. Joshua's farewell to the leaders. The book of Joshua, chapter number 23.
Joshua 23.
Are you there?
Yes.
Is there any subtopic or topic over it?
This one don't have unless I look for this one.
Okay. But farewell, you know. Farewell ni nini? Wale ambao wanaongea Kiswahili, farewell ni nini?
Farewell.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hamjui? Hakuna naye jua farewell ni nini?
Onge ng'ama ong'eyo ni farewell en ang'o.
Atusaidie kutafsiri.
Mondo okonywa loko.
Maana Margaret bado anatafuta, anaitafuta. Reduce the keyboard. You are defeated. Joshua ogoyo ni jotelo oriti.
Joshua amewaaga viongozi.
I begin from verses 6.
Achako 6.
Let us go there then.
We mondo wadhi kanyo.
Be very strong. Be careful to obey all that is written in the book of the law of Moses without turning aside to the right or to the left. Do not associate with these nations that remain among you. Do not invoke the names of their gods or swear by them. You must not serve them or bow down to them. But you are to hold fast to the Lord your God, as you have until now. The Lord has driven out before you great and powerful nations. To this day, no one has been able to withstand you. One of you rules 1,000, because the Lord your God fights for you, just as he promised. So be very careful to love the Lord your God. But if you turn away and ally yourself with the survivors of these nations that remains among you, and if you intermarry with them and associate with them, then you may be sure that the Lord your God will no longer drive out these nations before you. Instead, they will become a snare and traps for you, whips on your backs and thorns in your eyes, until you perish from this good land which the Lord your God has given you. Hallelujah.
Haleluya.
Mano kende gima dawuoye matin.
Hiyo tu ndio nataka ninene tu kidogo.
It is just by a farewell goyo oriti.
En mana kuom goyo ni oriti.
Nikech koro ua udok e sikul.
Maana sasa mnaondoka, mnarudi shuleni.
To kata kudok e sikul kamano, nitie weche mosewachi, weche mane usewinjo, chike mag Nyasaye manye ka udonjo adonja ka ni to sa uchak somo.
Hata mkirudi shuleni hivyo, kuna maneno ambayo mumeambiwa, maneno ambayo mulishasikia, sheria za Mungu, ambapo muliingia tu hapa hivi mkaanza kusomewa.
Nyasaye dwaro kama.
Mungu anataka hivi, Mungu anataka hivi, Mungu anataka hivi.
Nyasaye dwaro kama. Nyasaye dwaro kama. Koro Joshua nochoko jotelo mobet kodgi piny.
Yoshua akakusanya viongozi, akaketi na wao, akawaambia kwanza, mkuweni wajasiri.
Owacho negi mokwongo, be very strong. Hallelujah.
Haleluya.
Ng'ama da wuotho wuodh warruok must be strong in the Lord.
Anataka kutembea lazima awe mjasiri kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Awinjo ka Pastor Alice wacho kama.
Nilisikia mchungaji Alice akisema hapa, kana donjo,
When I was entering the compound, ni ng'ama nyako nyalo bedo very strong
binti lazima awe mjasiri hadi asimame imara, hadi amwambie mvulana ambaye anataka kumweka na mizaa, amwambie nimeokoka,
mochung' motegno mowach ni wuoyi madwa kelo kete gi msaha mokoni I am born again, I am the daughter of the Lord.
mimi ni binti wa Bwana.
You need to be born again, please.
Nyaka owari
Be strong.
bed motegno, ok teko mar goruok, sio nguvu ya kushinda kwa vita, hapana.
Ok strength mar goruok. Ok strength mar yombo e ng'wech. Ah, ok strength mar wer.
Sio nguvu za kuimba, hapana.
Ah, strength in the Lord.
Nguvu kwa Bwana, unaimarika kwa Mungu, na hakuna jinsi utakuwa na imara kama hujaokoka ukajazwa kwa Roho Mtakatifu, maana Roho wa Mungu ndiye anakupa nguvu.
Ibedo motegno kuom Nyasaye. To onge kaka inyalo bedo motegno ka ok owari mopong'i gi Roho Maler. Nikech Roho Nyasaye ema miyi teko. Paulo wacho, mano to kasoma wacha wacha.
Paulo anasema, hiyo sisomi, inasema tu.
Kisomo kitabu mar Jo-Filipi to wacho niya, 4 aparo, anyalo chomo gimoro amora mane nyima
Ukisoma kitabu ya Wafilipi anasema hivi 4 nadhani,
Biro miyi ne kata ng'ama luongi ka en gi ill motive.
Roho Mtakatifu atakusababisha uone anayekuita akiwa na mawazo ambayo yasiyostahili, mawazo mabaya.
Kata en mana ng'ama somo wadu.
Hata kama ni mtu ambaye mnasoma naye
To oluongi gi paro molil nodwa dhi puonji to kara en kod ill motive samoro in nyako.
na anakuita na mawazo mengine, pengine we ni binti.
Even jopuonj moko bende yudre iwu jopuonj moko wa.
Walimu wengine pia wanajipatikana kati ya walimu ambao hawajaokoka.
The Holy Spirit will help you.
Roho Mtakatifu atakusaidia.
Ai sama iloyo richo.
Na wakati umeshinda dhambi,
Isomo kitabu mar Revelation chapter 3 number 10 to wacho niya ni the overcomers biro yudo gweth overcomers.
Kitabu cha Revelation 3 inasema washindi watapata baraka.
It means you are strong in the Lord
Kumaanisha kuwa mjasiri kwa Bwana,
to overcome, to overcome anything.
kushinda, kushinda chochote.
Uwinjo maber?
Haleluya.
Koro the first word ma Joshua onyiso jogo ma be akono kawuono the youth church ma Uyoma
Neno la kwanza ambalo Yoshua amewaambia, ambao mimi pia nawaambia kanisa la vijana wa Uyoma, kuwa na ujasiri.
ni be strong. Hallelujah.
Haleluya.
Be very strong in the Lord.
Kuwa na nguvu na ujasiri kwa Bwana,
Do not be ashamed gi warruok miseyudo.
na hautaibikia wokovu ambao umepata.
Nikech jomoko nitie mar being ashamed.
Kuna wengine ambao wanaibika akiwa shuleni, haezi kiri wokovu, anajificha.
Ka en ei sikul, ok onyal confess warruok. Opondo. Hallelujah.
Haleluya.
Nitie Jokristo moko mapondo.
Kuna Wakristo wengine ambao wanaokoka wakati kwa nyumbani ameokoka, yako kwa kikundi cha ibada, akirudi shuleni
Ndalo ma en dala oware. En e worship team. To kodonjo e sikul, kata mana clubs mag wach Nyasaye monego gipuonjre oweyo, en ndalono en e drama club, en ojoin.
hata club za neno la Mungu ambao anafaa kuwa ameacha, yako kwa drama club.
Ka en e sikul en e drama.
Akiwa kwa shule ako kwa drama, wanapiga tena wanacheza.
Kineno kaka gigoyo tengo gowelo, owelo, owelo, owelo mobedo dai makwar gi bulu ne, gi mako dhogi nono.
Inakushangaza kweli kweli.
Opak Yesu.
Bwana sifiwe.
Be very strong in the Lord.
Mkuu wa mjasiri kwa Bwana.
Mano number one.
Hiyo ni ya kwanza.
Number two, atieka tieka.
Ya pili, namalizia tu.
Owacho niya, be very strong.
Bwana asifiwe.
Be careful to obey all that is written in the book of the law of Moses. You must be very careful to obey.
Nyakitanki luoro kiwinjo.
Isebedo strength,
Isebedo umekuwa na nguvu, uko mjasiri.
in strong dog. Ai, bang' bedo strong, inyalo bedo strong to ok in careful. Hallelujah.
Baada ya kuwa mjasiri, unaweza kuwa mjasiri na wewe si makinifu.
An osewara gima nyalo timo aonge kata ka giluonga ba, adwa dhi adhiya ba kanyo an owara, adwa dhi adhiya e ode kanyo an ing'e owara, an anyal wuoth gimobadha aonge.
Ami nimeokoka, kuna kitu ambacho inaweza nitendekea. Mimi nimeokoka, mimi nitaenda tu kwa nyumba yake, kinachonishinda, kinachonijalisha hakuna.
Ah ah. You must be careful. Hallelujah.
Lazima ukuwe careful kwa mgigo duto midwa timo.
In all that you want to do. Kata the thing that you want to pair with.
Hata kama ni hiyo kitu ambayo unataka kushirikiana na, kila ambacho unataka kusema, kila ambacho unataka kufanya, lazima umakinike.
What you want to say, what you want to do, you must be very careful. Uwinja?
Unanisikia?
You must be very careful.
Lazima mumakinike ili ulinde sheria za Mungu ambao Musa alipewa, ambaye ni Biblia.
Mondo irit chike mag Nyasaye manomi Musa, ma en Muma, weche ma Muma wacho te, Nyasaye expect mondo ibed very careful.
Maneno ambayo yote Biblia imesema, Mungu anakutarajia ili umakinike.
To wach ma koro awacho ni, bo omoro Nyasaye.
Na neno ambalo nimesema, je, imemfurahisha Mungu?
To nanga ma koro adwa rwako ni, koro te adwa rwako nanga ni.
Na vazi ambayo nimevalia, nataka kuvalia vazi.
Kawuono to ok en Sunday service, ok adhi kanisa, adwa dhi mana dwaro omena e chiro.
Leo sio Jumapili, siendi kanisani, nataka niende kutafuta dagaa sokoni.
To kit law marwako ni, bende en law ma Nyasaye morgo?
Aina nguo ambayo navalia, je, ni nguo ambayo Mungu anafurahishwa nayo?
Opak Yesu.
Bwana sifiwe.
Language body.
Lugha ambayo unatumia, haleluya, lugha ambayo unasema.
Hallelujah. Weche mawachogi. Nawinjo ka pastor wacho wach mamit na.
Mchungaji alikuwa anasema neno tamu kwangu,
Dada mowar wacho ni ndugu ne, jo YouTube mowalo, uwalo gi ji, uwalo, uwalo.
ati dada ameokoka, anamwambia vijana, nyinyi mnafanya mzaha, mnafanya mzaha.
Ing'eni samoro mane wacho to otamba be inalo, otamba be itimo nade?
Wakati unasema hiyo na kitambaa umefunga.
Be very careful.
Makinika.
An akona timo summary nikech osepuonju.
Nilisema nafanya muktasari maana mmefundishwa.
Be very careful to follow the laws of Moses the prophet of God.
Makinika kufuata sheria za Musa nabii wa Mungu.
Sa asaya misechako timo gigo,
Wakati wowote umeanza kufanya hivyo vitu,
i closer the walk mari gi Nyasaye bedo very closer and closer and closer nikech oneno ka ihero chikene, iluwo chikene, now you are pleasing him with your life.
mwendo wako na Mungu inaonekana kwamba unampenda Mungu na maisha yako, unafuata sheria zake.
Odhi nyime kowacho niya.
Anaendelea kwa kusema, Muma wacho,
The Bible says, do not associate with these nations that remains among you.
Kik uriwri kod pinje modong' e iu.
Do not invoke the name of their gods
Kik uti kod nying nyisechegi, Kata mondo ukuong'ru kod nying nyisechegi.
or swear by them. The nations modong' e kindu to nations magi.
Je, mataifa ambayo yamebaki kati yenu mataifa Ni watu ambao wameokoka na hawajaokoka.
Magi gin agina kata joma usomogo to gin pok owar. Gin agina joma un go e gwengeu to pok owar.
Kuna wale ambao wamo vijijini na hawajaokoka.
Do not associate with them.
Msishirikiane na wao.
In jomimako go osiep mana nyiri ma ok owar ma ok dhi kata e kanisa man gi longe moko ma chita chita miwuothogo to war.
Eti wao marafiki zako ni mabinti ambao hawajaokoka, waendi kanisani, wako na zile malongi ambazo zimebaniti, hao ndio marafiki yao.
Do not invoke even the name of their God.
Msishirikiane hata na miungu zao.
Hallelujah.
Haleluya.
Nikech gibiro bedo ni snare.
Maana watakuja kitu cha kukunasa, itakuwa mtego hadi ushtukie imekutega.
Gibiro bedo ni trap. Dipo ka gimaki. Nikech samoro nitie ma yawuoyi maricho ma timbegi richo.
Kuna wakati vijana ambao waovu anataka kutumia binti mwenzako ili kwamba akupendeze, ili kwamba akushike.
Odwa tiyo gi nyako wadu. Mondo oyondhi. Mondo omaki. An kod mor kabisa.
Nilikuwa na furaha sana,
Da wacho da tiyo gi term pride, but I'm humbled.
ningetumia lugha ya kiburi lakini nimenyenyekezwa.
Ka Alice ne wuoyo ka.
Kama Alisa alikuwa ananena hapa, na mimi pia niko upande huu, na wanasema hivi, wao pia walipitia hiyo umri ambao mko, na waliamua, walifanya uamuzi.
To the other side aneno Magi nyara. To giwacho niya, gibende gikale age ma untiere no. To they decided. They make a decision. No, oyo, an kaka asewinjo wach.
Hapana, mimi jinsi nimesikia neno na wazia ya kwamba mimi ama Alice au Mwalimu Victor,
I just think ni Maggie or Alice or Mwalimu Victor bende chieng' moro nobet abeta e sitting to giwinjo wach Nyasaye, then they made a deliberate choice.
wakati mwingine pia walikuwa kwa mkutano na wakasikia mafundisho na wakafanya uamuzi kamili, na wakasema hivi, kulingana na neno ambalo nimesikia, kuanzia sasa
To giwacho niya, kaluwore gi wach masewinjo, kochakre gi sani, I want to keep away from evil.
nataka kujitenga na ushere na dhambi, nataka kujilinda na Yesu.
Adwa ritra ni Yesu. And now they are really bringing a very, a very cheerful family.
Na sasa wanaleta familia ambayo ni ya kupendeza.
Donge kata ka uneno pastor kata iyudo ka owacho gima ni kuome.
Si hata ukiona mchungaji hapa anasema kile ambacho iko kwake, anasema hatima yake ni nini?
Okon future mari en ang'o? En how you make decision today.
Ni jinsi ambavyo unafanya uamuzi leo hii.
Ere ng'ama dwaro ni future mare kiny obed maber?
Je, ni nani anataka hatima yake kesho iwe nzuri?
Then decide now, now, now.
Amua leo hii, leo hii, leo hii.
How you want your future to be.
Hiyo ndio ukitaka hatima yako jinsi itakavyokuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Ae betting, future ok inyal bet.
Toka katika beti, maana hatima yako huwezi bet.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Future mari decide kawuono ni kochakre sani ma Nyasaye osekelo wachne mopuonji, an adwa wuotho gi Nyasaye, adwa luoro Nyasaye, adwa hero Nyasaye nyaka chop Yesu duog.
Hatima yako amua, hatima yako kuanzia sasa. Unasema kuanzia sasa nataka kumheshimu Mungu, nataka kutembea na Mungu hadi Mungu atakaporudi.
Let me wind up.
We mondo atieki.
It continues.
Odhi nyime.
The Bible says,
Biblia inasema
remember how I have allotted.
parie
No, no, no. I'm somewhere else. No. The Bible says, the Lord has driven out before you great and powerful nations to this day. No one has been able to withstand you. One of you roots 1,000, because the Lord your God fights for you. Aye! One, just one of you.
achiel kuomu.
Let me tell you.
Wacha niwaambie, Biblia inasema Mungu amewapa nguvu, ambapo hata binti mmoja hivi
Muma nowacho niya, Nyasaye omiyou teko ma ng'ato achiel, nyako achiel kama onego bed ni yawuoyi 100, yawuoyi 1,000 yudo warruok kokalo kuomi.
anafaa wavulana 100,000 anapata wokovu kupitia kwake.
You can root them, you can root them. You are powered.
Umepewa nguvu.
Owacho niya, just one of you can root 1,000 men.
Anasema mmoja wenu tu anaweza ongeza watu 100,000 kwa wokovu.
One person kama. That's the power to overcome sin.
Hiyo ni nguvu ya kushinda dhambi.
Wach mane awinjo ka pastor wacho kisungu moro ma un go, unajua pastor, changamoto iko nyingi sana.
Eti unajua mchungaji, changamoto iko mingi sana.
Unajua sisi sio malaika.
Ati mimi si malaika.
1,000.
1,000.
The Lord has empowered you to root 1,000.
Mungu amekutumia ili kwamba uvue watu 100,000.
Don't forget that.
Kik wiyi wil gi mano.
1,000 you can root.
1,000 Inyalo ywagi
So long as ni wuotho kaka Nyasaye dwaro, You will root them.
tu ukitembea jinsi Mungu Anataka.
E Muma mane ok asomo, mane osesom, mane wacho ni kwer kendo rieny.
Utawavua. Biblia ambayo sijasoma, ambayo ilishasomwa, ambayo ilisema onya na tena ukemee, kwa Timotheo,
E Timotheo cha, to wacho ni Nyasaye Yesu biro duogo mondo oloch.
Yesu atakuja ashinde,
To sama oduogo no obiro ng'ado bura ne joma ngima gi joma otho.
na wakati atarudi atahukumu wafu na walio hai.
Haleluya.
Haleluya.
To koro iwacho ni nyaka iikri yalo wach ka piny ber kata ka piny rach, ka ok ibaro koni kata idhi kocha.
Na nasema lazima ujiandae kuhubiri neno
Onge kaka inyalo associate gi jomoko war koro.
Hakuna jinsi utajihusisha na wale ambao hawajaokoka, ujipate kwa dhambi.
Ni nwang'ori e richo kendo. That one cannot take place now.
Hiyo haiwezekani.
Ket seche gi odhi yudo Yesu.
Wakati huu utapokea Yesu.
Kendo kata ka nitie ng'ama nyoselwar, manyolwar e richo, thuolo mar kawo Yesu nitie.
Kama kuna mmoja ambaye alianguka kwa dhambi, nafasi ya kupokea Yesu iko.
I'm so much happy gi joma nyiri.
Nimefurahia sana na mabinti, idadi yenu ni nzuri, ninawafurahia.
Your number is good. I'm happy with you. And the Lord will bless you so much.
Mungu atawabariki sana.
Pak Yesu.
Bwana asifiwe.
Nyo wan gi jonabi mag Nyasaye.
Tulikuwa na manabii wa Mungu wakati tulikuwa makao makuu.
Sama nyo wan headquarters, to nya neno nyithindo manyiri kaka nyo ogwedhi.
Niliona mabinti jinsi walibarikiwa.
Joma nyocha neno e TV ne nyalo neno.
Wale ambao wangeona kwa runinga wangeweza kuona.
Momigi nyaka sweet gichamo sweet from outside.
Wakapewa peremende wakakula kutoka nje.
Nyaka kijende nyo nitie. Janabi value the youth church so much.
Nabii anajali kanisa la vijana sana.
Emomiyo no kodonjo e Kenya kato paro nyaka universities mutere message.
Ndio maana alipokuingia Kenya alikumbuka university akapeleka ujumbe kule.
Koro un ema udwa konyo janabi yalo Yesu ni.
Nyinyi ndio mtasaidia nabii kuhubiri Injili.
Nikech ka joma ni sikul macha yale kacha joka yale kacha joka yale kacha, then nyithiwa ma nyithi Kristo dhi bedo mang'eny.
Na sasa wale wakiwa shuleni wanahubiri kule, walio kule wanahubiri, wakiwa huko wanahubiri, wale ambao wanamjua Mungu watakuwa wengi.
Nikech an ayudo komiwa teko.
Maana tumepewa nguvu ya kwamba Glory
Ni Brolins can root 1,000.
anaweza vuta watu 1000.
He can root them. Onyalo riembo.
Anaweza vuta.
Sama oriembo joma richo, oriembo richo man kuomgi, to oduogo gi ir Nyasaye.
Wakati amefukuza waovu, amefukuza dhambi, anawarejesha kwa Mungu.
1,000.
1000.
Nyarani can root 1,000.
Huyu binti wangu 1000.
En onyalo donge mano piny te Ukristo mako yawa.
Hiyo ni ulimwengu wote Ukristo umeshika.
Then let us go out and evangelize the Lord now.
Sasa wacha tutoke nje tuhubiri Kristo.
Upak Yesu.
Bwana asifiwe.
Koro Nyasaye osegolowa.
Mungu ameshatutoa.
Kawuono Nyasaye golowa darkness.
Leo Mungu anatutoa kwa giza.
Okelo wabedo jokore.
Anatutoa tuje upande wake.
Koro nyaka wachung' motegno.
Lazima tusimame imara.
Adwa neno nyiga gi kochung' motegno.
Nataka nione mabinti wangu wamesimama imara.
Ma kata karado kodi, tayudo kichung' motegno.
Hata kama nikikutana nawe, naona umesimama imara.
To in very careful.
Na wewe ni makinifu.
Irito chike Nyasaye e chunyi.
Umelinda sheria za Mungu.
Iwuotho kaka Nyasaye dwaro.
Unatembea jinsi Mungu anataka.
Kik iwe piny bed asineya ni.
Usiache ulimwengu ukunase.
Adhi mapiyo piyo kama nikech ang'eyo ni uol to samo ose.
Nenda haraka maana najua umechoka na muda umeenda.
But if I had time, da explain weche gi ma very, very rich kendo mamit kabisa.
Lakini ningelikuwa na wakati ningeeleza maneno haya tamu sana.
Mamit kabisa. Nikech nitie lessons moko modong' amongst you.
Kuna masomo ambayo yamebaki ndani yenu.
Idhi Misori ka nyiepo.
Umeenda Misori kununua, walio Misori hawajaokoka.
Joma ni Misori gi ok owar. Yawuoyi ni ka.
Kuna vijana hapa ambao wanajua ndimi lao ni ile rollers.
Mong'e liyo lewgi iluongo ni rollers. Nitie joma timo biology, nitie rollers and non-rollers. Donge?
Amina.
No, nawinjo wechego higni moko kucho.
Nilisikia maneno hayo miaka zingine kule.
Rollers go ber kabisa liyo. Rollers.
Hao rollers ni wazuri sana kwa kupiga miluzi.
En koliyo ka to ng'ama ni osiptal winje. Rollers.
Akipiga mluzi hapa, yule ambako kwenye hospitali anamsikia.
Non rollers ka wan kama makia liyo maber. Opak Yesu.
Wale ambao hawajui kupiga mluzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Koro ibiro winjo swi wi nitie kaka otime mo makia otime nade.
Utasikia hivyo hadi afanye hivyo hadi sijui ataifanya vipi.
Timo ni bade ni.
Anakufanyia mkono hivyo.
Ondike ngeche ni tang' ni ng'ama simi gi wang'a kia be usomo ga Muma.
Sijui kama mnasoma Biblia, mmakinikie yule maana kukonyezea kwa macho yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Be very careful.
Makinika.
Iseyudo Yesu.
Umeshampokea Yesu.
Ijahawi.
We ni waheri.
Janabi nye okonowa ni Kenya.
Nabii alituambia Kenya, je, mwajua kinachotendeka?
Ung'eyo gima timre. Un ujohawi.
Ninyi ni wenye heri.
Nikech kuonde madhiye oko, inyisa ni jomoko nyotho kok ong'eyo kata wach Yesu Kristo ni.
Pale ambapo naenda nje, wengine walikufa kama hawajamjua Mungu.
Oh, man of God, you are late.
Ati manabii wa Mungu umechelewa.
We wish you came early.
Laiti ungekuja mapema.
Kata joma monindo do nindo kong'eyo Yesu.
Wale ambao wamekufa wangekufa wakiwa wanamjua Yesu.
But Kenya un useyudo mang'eny.
Kenya mmepokea mingi, muko na miujiza mazuri yanawatendeka miongoni mwenu.
Un gi miracles. Gik mabeyo timre e dieru. Kenya, what will you tell the Lord?
Kenya, je, mtamwambia Bwana nini?
Ka udong' Kenya, what will you tell the Lord?
Kenya, mtamwambia nini Bwana?
Koro awacho ni the church ma youth ma South Uyoma.
Nasema kanisa la kijana la South Uyoma, tusipoingia, je, tutamwambia nini Bwana?
Ka ok wadonjo, what will we tell the Lord? To Pastor Alice opuonjo maber kama.
Na mchungaji Alice amefundisha hivi, mwalimu Victor amefundisha hivi, Dula alifunza vyema, na wengine ambao wamefundisha.
Mwalimu Victor opuonjo maber aseneno. Lulu ni opuonjo maber. And all those that taught.
What will you tell your Lord?
Je, mtamwambia nini Bwana?
Koro asemo ni kawuono wa make a very strong U-turn
Nawaonya leo tunafanya mageuzi yenye nguvu sana kutoka kwa shetani kurudi kwa Yesu.
from devil to Jesus. Kata kijende, I'm happy I'm seeing my friend Emmanuel here.
Hata vijana, nafurahia, naona rafiki yangu Emmanuel hapa.
Emmanuel, just keep this thing without any spot and blemish.
Emmanuel, weka hii kitu bila dosari na uchafu wowote.
It is possible.
Hii yawezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Ere gima wacho ni it is possible?
Mbona nasema yawezekana?
Because I'm seeing Teacher Victor here.
Kwa sababu naona mwalimu Victor hapo, kisha nasema inawezekana.
Then I said it is possible. Once he was like you.
Mara alikuwa kama ninyi.
Hallelujah.
Haleluya.
Ngima onge stepping and jump.
Maisha hakuna kubatua na kuruka.
Onge ng'ama nyalo wacho niya, ni an kana ja higni 5, to kachopo ja higni 20, ma higni mamoko be ing'e an kendo ok akalo.
Hakuna mtu ambaye anaweza sema mimi nilipokuwa miaka 5 nikashtukia nikafika miaka 20. Hatia hizo sikupita.
No, no, no. Wadhi adhiya machal.
Hapana, hapana. Naenda tu kwa kufanana.
I'm happy.
Ninafurahia kama wanaowafundisha ni watu ambao wamepitia youth stage, wamelinda maisha yao vyema, wakaingia kwa ndoa takatifu, ambapo ukiangalia unasema kweli wamebarikiwa.
Kaneno ka joma puonjou gin joma okalo e youth stage, korito ngimagi maber, mogo e keny maler, ma ka koro ing'iyogi tikoni jogi to gwedh adier. That one is a big rebuke to us.
Hiyo ni kemeo kubwa sana kwetu.
Koro I want the boys.
Nataka vijana, tafadhali mumakinike, mkeshe.
Please, keep vigil. Ladies, keep vigil.
Wasichana, mukue macho.
Because you want to go and meet Jesus.
Tunataka tuende tumlaki Yesu.
Nyarane marito mondo oduoge, wadwaro duogo warruok, wadwaro duoko.
Huyo binti wangu ndio nangojea arudi, na tunataka kupokea wokovu.
Koro arite mondo oduogi.
Namngojea arudi.
Aparo ni adwa ng'ige kanyo.
Nadhani nataka nikomee hapo.
I'm so much humbled
Nimefurahi, nimenyenyekezwa sana kwa kupitia kila ambacho tumepata, mafundisho ambayo mmefundishwa.
pertaining what I've received, the kind of teaching you've been taught. Now I want you to promise me that you are going to keep this word without any spot or blemish until the Lord comes.
Nataka mniahidi mnaenda kuweka hii neno bila dosari yoyote au uchafu wowote hadi Mungu atakapokuja.
But if the Lord tarries, I want you to go and get into a holy marriage one day.
Na Mungu akikawia, na tunataka muende mwingie katika ndoa takatifu,
If you've gone through the processes needed.
iwapo mtapitia hatua ambayo inastahili.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't want to hear a case whereby that one of your church members, the ladies ones,
Sitaki kusikia kesi ambapo mtu kanisa mshirika wenu mmoja ambao ni wasichana mabinti,
she's not going to school these days. Why?
siku hizi haendi shuleni. Kwa nini?
She's pregnant.
Ni opek en gi ich.
Mara she was stabbed.
Ni nomako ich.
All men stab one another because of you.
Kata joma chuo dwoko olwar nikech un.
Or chuo wadgi gi pala.
Au ochuo wadgi pala nikech un.
Very bad.
Rach ahinya.
Rach kabisa.
Rach kabisa.
Ok onego kata wach.
Haifai hata isemwe.
Upak Yesu.
Bwana asifiwe.
Please.
Tafadhali sikize maneno ambayo mnawaambia.
Hake ni weche mawachnu. Adwa ni waa malo.
Nataka tuamuke.